La simanzi limetanda katika eneo la Elniga, kaunti ya Tana River, baada ya watu wanne, miongoni mwao mtoto wa miaka 5, kuripotiwa kuuawa kufuatia migogoro ya kikabila kati ya jamii za Orma na Degodia. Mwanahabari wetu Brian Tobiko na maelezo zaidi.
Katika eneo la Elniga, kaunti ndogo ya Bangale, kaunti ya Tana River, watu wanne akiwemo mtoto wa miaka 5 wameuliwa kufuatia migogoro ya kikabila kati ya jamii za Orma na Degodia. Tukio zima linadaiwa kuanzishwa kwa kukamatwa kwa watu wawili asubuhi ya Jumatano ambao walikuwa wamehukumiwa kwa kesi ya ubakaji, ikisemekana kwamba aliyebakwa alitoka katika jamii moja huku wahalifu wakitoka katika kabila lingine.
Wale watu wametukujia ni wale wazee, na walisema leo saa 8 ikifika hakuna amani mtapata hapa, msipoleta wale watu mlibeba kutoka hapa. Sisi tulimwambia ya kuwa sisi hatujaona mtu yote, hatujui hiyo habari, endeni kwa serikali. Serikali ndio walichukua hao watu na walienda. Wakati walienda baadaye walirudi saa 7, walikuja na silaha zingine na walimaliza watu wetu.
Kukamatwa kwa wahalifu hao wawili kulisababisha watu wa jamii yao washambulia watu kutoka kabila ya mwathiriwa katika eneo la maji walipokuwa wamepeleka mifugo yao. Washambuliaji hao ambao walikuwa wengi walitumia mishale yenye sumu na kuua watu wanne papo hapo, huku wengine wakijeruhiwa walipokuwa wakikimbia.
Maiti. Kufika maiti huko tumebeba, ilikuwa watu tatu tumebata. Mimi kusema kweli, maiti tumebata watu tatu, ilikuwa mchale hapo hapo, alama hapo kwa naona mot film, mimi naona hapo kifua, naona hapo kwa tumbo, mwingine hapo kichwa, mwingine kwa bega, naona tu ilikuwa michale mingi tu.
Viongozi katika eneo hilo walitoa rambirambi kwa familia zilizoathirika huku wakihimiza umma kubaki watulivu na kuepuka kulipisha kisasi na kuwaachia maafisa wa polisi kufanya uchunguzi katika tukio hilo.
Hapa ni kwetu na ni jamii wote ambayo wanaishi katika sehemu hizi lazima waishi kwa amani. We will only urge them to live together in peace and harmony. And if there are issues that have happened, like this unfortunate incident, we'll first urge the government of Kenya to use all their mechanisms to apprehend those people who have been responsible for this heinous act.
Jamii lililoshambuliwa sasa linataka hatua kuchukuliwa na haki kupatikana kwa watu wao. Brian Tobiko, Runinga ya KU.